Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa ndiyo swala ya kwanza ya maghrib kuswaliwa katika msikiti huu Masjidul Buraq. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze kheri kila aliyechangia kwa chochote katika kusimama sehemu ya kheri kama hii. Na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala yule aliyesimamia jengo kama hili an yabni lahu baytan fil janna wa an yarzuqana wa iyyahu al-ikhlas fil qawli wal amal. Iko lugha ya baadhi ya watu huwa misikiti imekuwa mingi sana tosha, lakini ukiangalia ukweli ni misikiti michache katika hiyo mingi ambayo hufikisha risala ya Uislamu kwa Waislamu, kinyume na ilivyokuwa misikiti ikitumika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu Uislamu ambao leo sisi umetufikia mpaka huku tuliko, asili yake ulikuwa ni katika msikiti uliojengwa na mashina ya mitende. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha umuhimu wa misikiti, kitu cha kwanza kabisa alichokifanya baada ya kufika Madina aliasisi msikiti. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kulitoka maduati wakalingania katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufika katika nchi mbalimbali. Madrasa yao ni katika msikiti. Misikiti hii ndimo alimokuwa akiandaa Mtume sallallahu alaihi wasallam majeshi katika vita mbalimbali mnavyovijua alipopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya misikiti hii ndio wametoka wanaovyuoni katika masahaba na tabi'in na wengineo, wakati misikiti ilikuwa ikifanya kazi yake kama misikiti. Kuna wingi wa misikiti tunaosema sisi, lakini mingi katika misikiti mbali na ibada ya kheri kubwa inayofanywa ya swala, baada ya swala basi kuna mambo mengi ambayo yaweza kufanywa. Pengine labda nikizungumza kwa lugha ya kileo, msikiti wakati wa salaf wale wema waliotangulia ni kama ofisi za serikali zote zimekusanywa katika sehemu moja. Yani ndiyo sehemu ambayo kila kinachowahusu Waislamu huanzia pale. Na hapa ndipo wametoka mfano wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Khalid ibn al-Walid na wengineo wametoka katika hii misikiti wakati ilipokuwa misikiti ikifanya kazi yake. Kwa kufunguliwa misikiti ni neema. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na wengine washindanie katika jambo hili na waitumie misikiti katika kufikisha risala ya Uislamu kwa Waislamu, kuwaelimisha Waislamu Uislamu. Hilo ndilo jambo ambalo mingi katika misikiti yetu limekosekana. Asli ya ilmu, salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wakieneza ndani ya misikiti, kisha baadaye ndio ikaja madaris. Lakini wengi katika watu leo tumeigura hii asli tukaiwacha, na ndio athari mbaya tunayoiona leo katika wengi miongoni mwetu kutoifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hasara kubwa sana.
Almuhim, ilikuwa ni utangulizi, na biidhnillahi taala wasimamizi wa msikiti watajaribu kwa kadri ya vile wanavyoweza kuhakikisha msikiti kama huu utatumika takriban kama vile walivyokuwa wakitumia wale wema waliotangulia. Bimaana ukija baada ya swala basi ni haraka yako mwenyewe, lakini baada salati alfajri utapata darasa, baada dhuhuri darasa, baada alasri darasa, baina almaghrib wal-isha darasa, asubuhi saa 3 darasa mpaka saa 6, pumzika kidogo, baada dhuhuri darasa tena, baada ya hapo watasoma Qur'ani, ndio msikiti watumika hivyo. Kifika alasiri darasa, kisha halaka za Qur'ani, fika magharibi watu kisha swali darasa mpaka isha. Baada al-isha kila mtu afumkane nyumbani, lakini msikiti uwe hai namna hiyo kuanzia swala ya kwanza ya asubuhi mpaka ya mwisho. Haraka ilmia. Hili ndio jambo ambalo lahitajika lihuishwe katika misikiti yetu. Tutasoma risala Adabu Hudhuri al-Masajid للشيخ إبراهيم بن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Na hii risala tumeichagua kusudi, sababu ndio mwanzo kufungua msikiti. Tunahitajika kusoma adabu ambazo zafungamana na sisi tunaohudhuria katika misikiti. قال حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. مقدمة. قال: إن من أجل الأعمال وأعظمها عند الله، miongoni mwa amali tukufu adhimu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, imaratul masajid, ni kuimarisha misikiti katika amali kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa imaratul masajidi imma an takuna hissiya, na kuimarisha misikiti imma ni hissiyan, bimaana bilbina, kuijenga ile misikiti, watarmim, na kuifanyia renovation ikiwa kuna sehemu zimevunjika, kutengeza, mifereji imeharibika, katika amali kubwa mbele ya Allah. Watandhif, kusafisha misikiti na kuiweka misafi, wa ghairiha. Hii ni imaratul masajid hisiya. Wa imma an takuna ma'nawiyya, na inawezekana kuimarisha misikiti kwa kimaana, bisalati fiha, kuswali katika misikiti, wa tilawati alquran, kusoma Qur'ani katika misikiti, wa dhikr, na kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala misikitini, wa dua, kuomba dua, wa durusi alilmi wa ghairiha, na darasa za kielimu na mengineo katika yale mambo ya ibada yanayofanywa katika misikiti. والمسجد هو أحب البقاع إلى الله تعالى وخيرها. Na hii misikiti mnaoiona ndio sehemu inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna sehemu inayopendeza mbele ya Allah katika hii ardhi kama misikiti. Ndio sehemu ya kheri kuliko yoyote nyingine. Na ndio ukaona salaf walikuwa wakati wote hawana shughuli za kidunia nje, wakikimbilia katika kukaa katika misikiti. Sababu ndio sehemu za bora kabisa. Utahifadhi macho yako, utahifadhi wakati wako, utapata sehemu iliyo bora kabisa inayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hana kazi ya kufanya mtu ya kidunia, hajashughulishwa na jambo lolote. Wakati ule akimbilie wapi? Msikitini, akaye amtaje Allah, asome Qur'an, amuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu hii ndio sehemu bora kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama sahha anhu sallallahu alaihi wasallam inda Muslim wa ghairihi. Na hili jambo limethubutu katika Sahih Muslim Na vinginevyo katika vitabu vya hadith kuwa hizi ndio sehemu bora mbele ya Allah. والمسجد هو مكان العبادة مشتق من السجود الذي فيه غاية الخضوع لله عز وجل. Masjid ni sehemu ya ibada, Muislamu anapoabudia pale, na imetokamana na neno as-sujud ambayo ndio sehemu ya upeo wa mtu kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waliahamiyati makanati almasjid fi alislam, kwa sababu ya umuhimu wa misikiti katika Uislamu, badaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayata alislam biiqamati almasjid. Jambo la kwanza ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza nalo katika uhai wa Uislamu katika mji wa Madina, mwanzo aliasisi msikiti ambao mpaka leo tufahamu al-Masjid an-Nabawi. Masjid an-Nabawi ameujenga msikiti ule Mtume sallam pindi tu alipofika ndani ya mji wa Madina. ففي المسجد يلتقي المسلمون كل يوم 5 مرات. Ndani ya hii misikiti hukutana Waislamu kila siku mara 5. Kuna wangapi ambao ulikuwa huwajui ukajuana nao katika misikiti? Wangapi? Pengine ikaishia kuwa ni rafiki yako, kama ndugu yako, mtu wa karibu sana na wewe, kama ndugu wa damu, aslan ni ndugu yako katika Uislamu, lakini kujuana kwenu mmejuana katika misikiti. Fatatawathaqu bainahum as-sila, wakikutana kila siku mara 5, yale mafungamano baina yao yazidi kuwa na nguvu. Wayataallamuna fima bainahum, na ufundishana baina yao, kila mmoja akamwelimisha mwenzake. ولقد حث النبي صلى الله عليه وسلم على لزوم المساجد والجلوس فيها. نمتوم صلى الله عليه وسلم amehimiza sana watu kulazimiana na misikiti na kukaa misikitini. Leo jambo la ajabu sana, na maajabu hayeshi kwa baadhi ya ndugu zetu. Tuweza kusema kuwa mchana watu wameshughulishwa na shughuli zao za kimaisha, itakwenda mpaka ifike magharibi. Pengine katika msikiti kila siku kuna darasa baina al-maghrib wal-isha, ukamwona mtu hana wakati yeye hata siku moja wa kukaa kwenda kusikiliza akaisoma dini yake, lakini ana wakati wa kutosha wa kwenda kusikiliza habari. Sasa wewe muulize, baada ya wiki nzima muulize, hebu tupe faida tatu ulizozipata wewe kwa kukaa kwenye habari. Sasa bimaana tusijue habari, tukuuliza faida tatu katika dini yako ambazo zimekukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, kesho ulipo uende peponi. Tatu peke yake katika habari ulizozipata. Yule bwana amemuua mkewe, na yule mwingine ameiba pesa za serikali, na yule faida gani wapata? Kwenda kujitia maradhi, alafu wewe ubadilishe nini wewe? Wajua bwana, tomato zimpanda bwana, zimpanda bei. Alafu ndio faida uliopata hiyo. Wakati wenzako wamekaa misikitini wapata thawabu ya kukaa tu kule msikitini, na ajiri kubwa tutakayozungumza hapa mbele katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilmu ya dini wakaipata, na faida ngapi wakaondoka nazo kila usiku mmoja akikaa baina al-maghrib wal isha. Basi wiki nzima ya kupita, hata siku moja huna muda wa kukaa chini kwa ajili ya dini yako usome. Haya ndio utayakuta katika mujtamaa. Wanaokaa wengi katika durus ilmia utakuta ni tulab alilm, kana kwamba ile ilmu imehusishwa na tulab alilm. Watu wengine katika Waislamu wa kawaida hawana haja ya kutafuta ilmu, na hili ni kosa kubwa sana ambalo wengi katika sisi tunalo, na lazima tujirekebishe, au hatari yake ni mbaya sana. Yatosheleza hatari ya mtu mjinga asiyejua dini yake kuwa katika kaburi lake atakapoulizwa man rabbuka ma dinuka ma taqulu fi hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, mtu aseme hahin hahin, La adri sami'tu an-nasa yaquluna qawlan faqultuhu, mimi nasikia watu tu wasema sema na mimi nikasema, lakini sijui. Sasa hivi hapa nikaleta mtihani mimi, nikauliza tu maana ya Uislamu ni nini, hapa tutaibika wengi sana hapa tulipokaa. Kweli wengi tutaibika. Wewe Muislamu uulizwe, hebu ueleze Uislamu ni nini? Aweza kwenda mashariki huyo, akaenda magharibi, akaenda kusini, kaskazi, mwisho akachora zero, hakuna kitu zungumza. Kwa nini tuwe hivyo? Kwa nini tuwe hivyo? Sisi ni umma ambao tumeteremshiwa katika Qur'ani, jambo la kwanza iqra, na hatutaki kusoma. Kwa nini wewe? Kwa kuna uwajibu wa Waislamu kubadilisha hili jambo. Soma hata kama kwa kuhudhuria, kukaa, kusikiliza. Leo utapata moja, kesho utapata moja, lakini hautakwenda kiholela holela katika dini yako. Utakuwa kila unachokifanya wakifanya ukiwa na ilmu nacho. Kwa Mtume sallama ametuhimiza kulazimiana na kukaa misikitini, wa hudhuri majalis alilmi fil masjidi, na Mtume sallam ametuhimiza sana kuhudhuria vikao vya elimu misikitini. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sikiza maneno mazuri ya Mtume sallam. Lakini pamoja na maneno haya mazuri ambao ni dhamana kutoka kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, si wengi kati yetu sisi ambao huathirika na maneno kama haya tukayafuata. Lakini tufanyeni bidii angalau basi, ikiwa si wiki nzima basi moja naanza nayo. Naweza kukaa siku moja nakaa na nenda kusoma bwana. Kifika pale nitashika kitabu nifuatilize, nisome. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatakusanyika watu katika nyumba miongoni mwa majumba ya Allah, misikiti. Yatluna kitab Allah, wasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an. Na hapa wanaovyoni wakaingiza pia kusoma alhalal walharam, ahkam za kisheria, kwa sababu ni katika Qur'an. Kusoma ilmu ni katika Qur'an, sababu wasoma maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasunahu bainahum, wasomeshana baina yao kitabu cha Allah. Illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa utulivu utawashukia katika nyoyo zao. Na hili jambo wewe liangalie, ukihudhuria katika vikao vya ilmu, lahidh, utapata kuna utulivu waupata katika moyo wako wa ajabu sana. Wapata utulivu, raha nafsia, alhamdulillah, utulivu wa ajabu upata katika moyo wako. Na hii ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amejalia vikao kama hivi, ule utulivu unaopata wa ajabu hauwezi kuelezeka. Na haswa akiwa mtu ana hamu na ilmu, kila anaposoma jambo jipya huwa na furaha katika moyo wake wa ajabu ajabu sana, ile furaha haielezeki yani. Na ndio ukaona mtu aweza kulaumu kwa mfano akasema, mbona al-Imam an-Nawawi hakuwahi kuoa? Za kuuliza ile swali, Allahu a'lam kwa nini hakuwahi kuoa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah pia hakuwahi kuoa, lakini wanaovioni wataja katika sababu, wasema wale watu waliishi katika raha ya ilmu mpaka wakasahau kuoa. Sio fahamu. Al-Imam Nawawi alikufa kijana mdogo akiwa na miaka 40, 42, 43 mpaka 44, hapo tu akifariki. Kuna kitabu chaitwa Al-Majmu' lil-Imam an-Nawawi. Leo lau kama watakusanywa dakatira mutakhasisin katika jambo la sharia wa duniani, hawezi kuandika kitabu kimoja alichoandika Imam Nawawi kama hicho, hawezi kuandika mfano wake. Na hakuna yeyote anayefanya bahthi ya aina yoyote ya sharia ya hadithi atarejea katika kitabu cha Imam Nawawi rahimahullah, kiwa kijana mdogo kifa, kwa ile raha ya ilmu waliokuwa wakisikia mpaka wakajisahau. Sheikhul Islam rahimahullah ta'ala, mfano mwingine, Ujubat az-zaman. Ibn Taymiyyah, ile ilmu Allah aliyomruzuku ajaban. Yaqulu al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah, ma raa shaykh al-Islam mithlahu fi hayatihi. Sheikh al-Islam hajawahi kuona mtu kielimu kama yeye katika maisha yake. Hajawahi kuona mtu ana ilmu kuliko yeye katika maisha yake. Sasa ukija ukiuliza kwa nini hawakuoa, katika sababu wanazitaja wanavyuoni kuwa walijisahau kwa ule utamu wa ilmu waliokuwa nao. Na wewe kusema hivyo ukaona kama anafanya mzaha na ghuluu, lakini wallahi kusoma tarajum za baadhi ulama, katika ule usiku alioa mkewe ameingia nyumbani kule akafungua kitabu akasahau kama alioa siku hiyo, mpaka asubuhi kapambauka, kwa sababu ule utamu wa ilmu waliokuwa nao ukiupata. Sikwambii uende ukafanya hivyo, nasema tu yalitokea haya, yani kuonyesha watu walikuwa vipi na hamu na ile ilmu. Kwa hiyo kule kukaa katika hii misikiti, katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala awapa ni kuwa awateremshia utulivu wale wanaokaa, utulivu. Na kama una dhiki zako huko ulikotoka, kimbilia katika kikao cha ilmu, utaona namna gani Allah kuondolea dhiki. Wa ghashiyatuhum arrahma, na rahma za Allah huwafunika watu wale. Wahaffatuhum almalaika, na malaika wakawazunguka. Wadhakarahum Allah fi man indahu, na Allah subhanahu wa ta'ala awataja watu hawa mbele ya malaika wake. Wewe waonaje sasa hivi ulivyokaa, Allah akutaja wewe kwa jina lako mbele ya malaika wake? Hii ni fadhila kubwa iliyoje aliyokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka ni fadhila kubwa sana. Hii ni moja katika hadithi nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza watu kukaa ndani ya misikiti. Wakadhalika qala sallallahu alaihi wasallam, man ghada ila almasjidi la yuridu illa an yata'allama khayran au ya'lamahu kana lahu kaajri hajjin tamman hijjatuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, yoyote mwenye kwenda msikitini, hapa kataja wakati al-ghudu ambao ni wakati wa kuanzia alfajiri mpaka shuruq pale, lakini hapa malengo si huu wakati, huu wakati umetajwa tu, malengo ni kule kuhudhuria katika misikiti. Malengo yake nini? La yuridu illa an yataallama khairan au ya'lamahu, hana malengo isipokuwa aenda kujifunza kheri au aijue ile kheri pale anapokwenda katika ule msikiti. Bimaana katika ule msikiti kwasomeshwa, enda yeye kwa ajili ya kujifunza ile kheri. Kana lahu kaajri hajin tamman hajjatuhu, huyu mfano wake ajira anayoipata ni kama ajri ya haji, yule aliyefanya ibada ya hija iliyotimia. Kwa ikiwa watafuta miongoni mwa njia, wajua kama vile wafanyibiashara katika ulimwengu wakikaa chini wafikiria namna gani watakuza biashara zao. Werevu, mfanyi biashara si mjinga, afikiria namna gani nitakuza biashara yangu, nikifanya biashara hii itazaa hivi, nikifanya hivi itazaa hivi. Na yule anayetafuta akhira atakikana awe zaidi ya hivyo. Tuchukulie hii hadithi alafu tupige hesabu. Haji kwa mwaka huwa yafanywa mara ngapi? Mara moja tu. Kwa ikiwa mtu atahiji kila mwaka, kila mwaka ahiji, katika miaka 10 hawezi kufanya hija 20. Atafanya hija ngapi? 10 vile vile, sababu kila mwaka haji mara moja. Lakini kuna mtu ambaye apata ajiri ya hiyo haji kwa siku mara 5 mara 6. Kwa hivyo huyo atakuwa katika siku moja ameongeza katika umri wake miaka mingapi? Tuseme katika kila swala kwa mfano kuna darasa, aenda kutafuta ilmu. Katika kila siku ameongeza miaka mingapi? 5 6, sio? Sema 5. Ahudhuria darasa 5, ameongeza umri wa miaka 5 katika kila siku moja.
Sio muelewa ninachozungumza? Tayeb. Ikiwa atahudhuria darasa katika mwezi siku 10, siku 10 katika mwezi, darasa moja peke yake, tayari na miaka mingapi? 10 katika mwezi mmoja. Kwa ikiwa kwa mwaka atahudhuria darasa 10 kila mwezi, atakuwa amehudhuria darasa ngapi? 100. Haji ngapi hizo? 120, sio? 120. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Ukija na jema moja mbele ya Allah walipo mara ngapi? 10. Kwa 120 mara 10 ngapi? 1200. Kwa hivyo atakuwa katika mwaka mmoja ameongeza katika umri wake miaka mingapi? 1200. Nionyeshe anayeweza kuishi umri huo. Lakini angalia, ukipiga hesabu kama hizi katika ibada, biidhnillahi ta'ala waweza kuishi umri mfupi, lakini ukalipwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ajri ya mtu aliyeishi umri mrefu sana, maelfu. Na hii ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu umma. Kwa usijinyime kheri kama hii. Angalau unaweza kufanya mara moja kwa siku, nihudhurie darasani, niondoke, nipate ajri ya nini? Haji iliyotimia, mara moja tu kwa siku. Dakika ngapi? Ikiwa ni darasa ya baada alfajri labda nusu saa, dakika 20 mpaka nusu saa. Baada dhuhuri hivyo hivyo, baada alasri kadhalika. Ama nikae baina almaghrib wal isha, badala ya kupoteza wakati wangu katika mambo ambayo hayana faida na mimi, wacha nikakae pale angalau nipate zile ajri na baraka zinazopatikana katika vikao kama hivi. وفي الصحيحين من حديث أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غدا إلى المسجد أو راح. تسمى من غدا وقت وصبوي، أو راح من بعد الزوال إلى غروب الشمس وقت ورواح. Huu wakati Mtume صلى الله عليه وسلم asema mwenye kwenda msikitini, aenda msikitini imma wakati wa asubuhi au jioni. Na hapa wanaovioni wataja kuwa haikusudiwi ule wakati, kinachokusudiwa ni kile kitendo cha kwenda wapi? Msikitini. A'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama ghada au raha. Kila anapokwenda msikitini Allah subhanahu wa ta'ala amuandalia mja wake huyu karamu katika pepo yake. Ana karamu aandaliwa na nani? Allah jalla fi ula subhanahu wa ta'ala. Lau kama walillahi almathalu al'a, leo wewe ukaja ukaambiwa kuwa waalikwa na mtu fulani, huyo mtu ni mkarimu, apenda wageni na ana uwezo wa kumkirimu yule mgeni, amekuletea wewe mwaliko special uje kwake akukirimu. Nafikiri kama ni hawa jamaa zangu watojuana hasa tulab alilm, ashapigie mtele na nini nini na maharagwe hivi siku mbili tatu, aambiwa umealikwa wewe, aweza asilale usiku ule, afikiria kesho nitapewa nini, sijui kesho tutapewa nini bwana, tunaambiwa tunaalikwa bwana. Sasa wewe washangazwa na huyu mtu mkarimu, kaif bi rabbil alamin subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayeandaa karamu ile tena katika pepo yake kwa ajili ya yule ambaye hutoka nyumbani akaja msikitini. Umekuja kuswali salatul fajri kwa mfano, wawekewa karamu yako, dhuhri, asri, maghrib na isha. Na hii yote atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kutuhimiza sisi kukithirisha kwenda wapi? Kwenda misikitini. Tukithirishe kwenda katika misikiti. وعن سلمان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، سلمان رضي الله عنه بكيكم متوم صلى الله عليه وسلم من توضأ في بيته فأحسن الوضوء، yoyote anayetawadha nyumbani kwake akafanya vizuri katika kutawadha. Na utafanya vizuri katika kutawadha kufanya nini? Ukiusoma udhu namna Mtume sallam alivyotawadha. Mwaweza kushangaa, lakini wengi katika ndugu zetu Waislamu hawajui kutawadha kama alivyotawadha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi sana. Na hili jambo ni mujarrab. Nakumbuka mara kadhaa huwa tufanya semina, Ya kufundisha kuswali na kutawadha. Kuna risala watasoma fupi tu. Kila tukifanya lazima kutotokea mtu atasema kuwa wallahi siku zote nilikuwa natawadha mimi nafanya makosa. Kwa nini? Kwa sababu haiwezekani wewe kuwa watawadha sawa sawa na hujawahi kuusoma udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hujawahi kuusoma udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, chukua kwangu, haiwezekani kuwa wewe watawadha sawa sawa, haiwezekani hata siku moja, mpaka usome. Kama vile swala, haiwezekani kuwa wewe waswali kama alivyoswali Mtume sallam wakati hujasoma swala ya Mtume sallam. Wewe waswali kwa sababu umemwona baba yako akiswali waswali hivyo, basi waswali. Lakini ile swala ambayo Mtume sallam asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Nani katika sisi alimuona Mtume sallam akiswali hapo? Hakuna. Lakini katika hadithi zake Mtume sallam masahaba wameeleza namna alivyokuwa akiswali. Sasa sisi kuijua swala ya Mtume sallam ni mpaka tukae chini tuisome. Huwezi kuniambia kuwa wewe waswali siku zote haijakupiga katika akili yako hata siku moja kwa je, hii swala ninayoiswali mimi iko sawa hii? Najua hapa kuna wengi nishawatia shaka na mimi nafanya kusudi ili mkae watu msome. Najua kuna wengi hapa tulipokaa hawajawahi hata siku moja kukaa chini kusoma swala, wakosea. Na kuna wengi katika sisi hapa hata siku moja hajakaa chini kusoma udhu, ujue wakosea. Mtajuaje? Njoo hapa darasani utasomeshwa kutawadha, utasomeshwa kuswali, utasomeshwa kufunga, utasomeshwa kutoa zaka, utasomeshwa kuhiji. Kila jambo linalokuhusu Muislamu utasomeshwa biidhnillahi ta'ala. Ni wewe tu utafute wakati wako ukae chini usome. Dini ya Uislamu si dini ya kwenda kwenda tu hivi. Dini yetu yataka watu wakae chini wasome. Na huku kusoma ndio kutaondoa fitna nyingi katika misikiti yetu. Mara nyingi wapigia mifano ikhwan. Leo kama imamu atakosea, kwa mfano salatul maghribi ama salatul isha, akaswalisha rakaa 5 badala ya 4, akimaliza ametoa salamu, imamu ambia wajua umeswali rakaa 5 kwa haraka haraka, sawa sawa, fanya nini imamu? Haraka haraka, sujudu sahau peke yake, sio sujudu sahau kisha toe salamu. Lakini ngoja uone mamufti sasa. Wajua hii swala umeswali raka ngapi? 5 wewe. Mufti hao wa maskani. Sasa na alafu sasa ushanisikiza mimi nazungumza na wewe, maadamu ushazungumza hapa ile yote kuwa nullified, it's over. Lazima we start from the beginning. Tena Waingereza kweli wengi hao. Tuanza mwanzo, mtaswalishwa tarawih nyinyi pale. Nakwambia kweli. Msikia kuna msikiti mmoja tu mwisho bwana watu waniteta sana, tuanza tena upya. Sikwisha bwana, tumalizane na hili jambo. Kumbe hawajui wanakwenda kuswali swala mara mbili na ziada. Kama Isha iliswaliwa 5 kaongezwa 4, wanaswali ngapi? 9. Aisha ya kutoka wapi jamani? Rakaa 9. Lakini hili limejengwa na nini? Kwa sababu hatutaki kusoma, kujua usawa. Na msikiti unaosomeshwa huwa wakomesha watu kama hao. Naomba ukweli, si kwa jeuri, ni ukweli. Kwa sababu ikiwa msikiti watu wasomeshwa, haya mambo yatatajwa katika darasa, yatasomeshwa, sio sala tahara, utasomeshwa sala, hivyo hivyo. Kitabu tahara mtasomeshwa, kitabu sala, haya mambo yatatajwa, sujudu sahu na asahu fi sala itasomeshwa. Sasa akija mtu akisema mimi naona, ataambia wewe huna haya, wewe una haya. Kuna kunketi watu hapa wasome wazungumza, wewe lini tumkuone mbeba kitabu kwa pani hivi unkuja wasoma hapa, tumkuona lini? Wewe twakujua kazi yako makanika, gari kiharibika pale tutakuuliza wewe. Na wewe tukujua ni carpenter, tukitaka kutengeza meza nini tutakufuata, sawa? Hii si kazi yako hii, na wenyewe waliosoma watazungumza. Kwa hii itaondoa kabisa katika misikiti zile fitna za watu kusema bila ilmu, itaondoa kabisa. Na wewe angalia misikiti ambayo yaendeleza darasa za kielimu, hakuna chukuchuku na fitna za watu kuzungumza bila kujielewa, sababu kuna watu na elimu zao wazungumza.
Kwa hivyo misikiti ikae salama ni watu wasome. Watu wasome. Nitawapeni mfano. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kufundisha swala, siku moja alihutubu Ijumaa. Katika ile khutba akawatajia masahaba kuhusu masala yanayofungamana na swala na kuwafundisha swala. Kisha akaswali juu ya mimbar. Mimbar swali, masahaba wamuone kwa juu ya mimbar ya swali. Allahu akbar, akasoma suratul Fatiha na ruku. Allahu akbar, sami'a Allahu liman hamid. Kusujudu safa vipi? Faraja'a alqahqara, akarudi nyuma nyuma, akashuka kwenye mimbar, akasujudu katika asli ya mimbar, yani katika ardhi, akasujudu Allahu akbar, Allahu akbar. Aliposimama akapanda tena juu ya mimbar mpaka juu, akaanza rakaa ngapi? Ya pili, karuku. Hadith thabit fi sahih. Kisha alipomaliza Mtume sana akasema, mmefanya kusudi hivi ili munione, muniige katika swala. Sababu si watu wote akisimama chini watamuona, sio? Lakini akisimama juu ya mimbar mpaka aliyoko nyuma pia atamuona Mtume sallam. Hivi niwaulize, kuna makosa leo? Kwa mfano khatibu akatoa khutba kuhusu swala kisha akasema, na leo kwa vile tumefundishana swala, mimi nitaswali juu ya mimbar hapa, na wengine pia wanione vile ninavyoswali, ni hivi ndivyo alivyoswali Mtume sallam. Si umeelewa? Mimi nakuhakikishia itaonekana umefanya kituko cha mwaka. Mwanzo pale pale Allah salama, usiambiwe swala yako batila pale pale. Kwa nini? Apanda akishuka bana. Huyu bana ampanda akashuka, mbora wa viumbe aliyefundisha hii swala. Ampanda akashuka. Katika sunna ambazo tumeshindwa mpaka leo kutekeleza ni hii. Mpaka leo. Mimi siku moja nilikuwa nataka kufanya, nikasema lile fujo likatokea hapo msikitini hapo, hakuna haja. Ya nini watia watu kwenye mitihani? Wengine watakufuru haswa. Mtume yupi huyu alifanya hivyo? Hata kama wewe usishangae mtu akisema hata kama mfanya hapo atakuwa nkosea hapo. Si usishangae kusikia mtu akisema hivyo. Hatuwezi kubali. Hadithi gani hiyo? Na huyo anayesema hivyo la ya'rif ku'uhu min bu'uhu, hajui lolote katika dini, hana fahamu. Sasa huu ni mfano mmoja tu kuonyesha kuwa kuna mambo mengi sana, hata wale wanaosoma mengi hawayajui, usiyojua ni mengi kuliko unayojua. Lakini hatari yaja kuwa kwa nini hatutaki kukaa chini watu wakaelimishana? Hii ni hatari. Kwa hivyo turudi hapo kwa hadith, fa ahsana alwudhu'a, anayetawadha vizuri ni yule ambaye ameusoma udhu, huyu ndo kitawadha vizuri. Man tawaddaa fi baitihi, inaonyesha kuwa sunna ni kutawadha wapi? Nyumbani. Sunna ni kutawadha nyumbani. Fa ahsana alwudhu'a thumma ata almasjida. Kwa hivyo ili upate hii ajri iliyotajwa katika hadithi hii ni mpaka umetawadhia wapi? Nyumbani. Tawadha nyumbani ufanye vizuri, kisha ndio uje msikitini. Fahuwa zairullah, ni kama anayemzuru Mola wake, sababu aje kwenye nyumba nani? Ya Allah. Wa haqqun 'ala al-mazuri wa huwa Allahu an yukrima az-zair, na ni haki juu ya yule anayezuriwa amkirimu yule anayemzuru. Kwa hiyo wewe ukija msikitini hapo, wewe ni mgeni wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio sio sawa kuwaudhi Waislamu ndani ya misikiti, kwa sababu hao ni wageni wa Allah. Watu wajua dhuyufur Rahman kwenye haji na umra peke yake, hata hawa wanaokuja katika misikiti pia hawa ni wageni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni haki juu ya yule anayezuriwa amkirimu yule anayemzuru. وذكر عليه الصلاة والسلام من السبعة الذين يظلهم الله في ظل عرشه رجلا قلبه معلق في المساجد. Katika wale watu saba ambao Allah atawafunika na kivuli cha arshi yake siku ya Kiyama ni mtu ambaye moyo wake umefungamana na misikiti. Fahadha fadlun adhimun la yanaluhu illa man akhlasa an-niyyata lillahi ta'ala Wa sa'a lilhusuli alayhi. Hii ni fadhila kubwa, haipati isipokuwa yule anayemtakasia nia yake Allah subhanahu wa ta'ala na akakimbilia katika kufanya hili jambo ili apate hii ajiri kubwa aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala. طيب، قال حفظه الله تعالى: وإذا كان حضور المساجد بهذه المنزلة، ikiwa kuhudhuria misikiti kumewekewa cheo kikubwa hiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam, فإنه يجب على قاصد المسجد أن يتحلى بأشرف الصفات وأحسن الخصال وأن يتعلم أحكام حضور المساجد. Yampasa na ni wajibu kwa kila anayekusudia kwenda misikitini awe atajipamba kwa sifa iliyotukufu kabisa, sifa zilizokuwa nzuri kabisa, na ajifunze ahkam zinazofungamana na kuhudhuria misikitini. Mimma dalla alayhi alkitabu was-sunnah, na bila shaka ahkam ambazo zina dalili katika Qur'ani na Sunna. Taadduban ma'a Allah ta'ala, ili afanye hivi kuwa na adabu na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa ihtiraman lilbuq'ati, na kuwa na ihtiram na heshima na sehemu, wa muraatan liikhwanihi almusallin, na kuchunga ndugu zake anaosali naye au wanaosali naye, wa tatbiqan lisunna, na kuitekeleza sunna na kuitabikisha sunna katika nini? Katika misikiti. ونظرا لجهل كثير من المسلمين لأحكام حضور المساجد بسبب ضعف دينهم وانشغالهم بالدنيا عن تعلم أمور دينهم، na kwa kutizama kutojua wengi katika Waislamu ahkam za kuhudhuria misikitini kwa sababu ya udhaifu katika dini yao au kushughulishwa na dunia kutokamana na kuisoma dini yao. Raghibtu fi jam'i ba'd ahkami hudhuri almasajid wa adabiha, sema nikawa na raghba ya kukusanya baadhi ya ahkam za kuhudhuria misikiti na adabu zake. Hirsan ala ihya'i sunnah, nafanya hivyo kwa pupa ya kuhuisha sunna, wa tadhkiri nnasi biha, na kuwakumbusha watu sunna. Wa haristu ala iradi aladillati as-sahihati laha wa aqwali ahli alilm, na hapa asema nikapupia kutaja dalili sahihi katika hizi hukumu nitakazozitaja na maneno wanaovioni. Fa ila tilka aladab, kisha akataja zile adabu. Hapa amezigawanya hizi adabu kama ifuatavyo, na tutaanza kuzisoma biidhnillahi taala kuanzia kikao cha kesho insha Allahu taala. Ya kwanza ni adabu alkhuruj ila almasjidi, adabu za mtu anapotoka nyumbani aelekea wapi? Msikiti. Kuna adabu atakana jipambe nazo. Kadhalika adabu hudhuri almasjidi, akishafika msikitini kuna adabu zake pale kuhudhuria msikitini. Tatu, adabu hudhuri almasjidi yaum aljumua, adabu za kuhudhuria msikitini hasa kwa siku ya Ijumaa. Walaha bahthun khasun an ahkam aljumua, na ina bahth khas inafungamana na ahkam za Ijumaa. Kwa hivyo hapa aeleza kuwa tanqasimu hadhihi aladab ila thalathati aqsam, hizi adabu zagawanyika vigawanyo vitatu kama hivyo vitatu tulivyovitaja. Kwa biidhnillahi taala tutaanza katika kikao kitakachofuata adabu alkhuruji ila almasjidi, sema minha alwajibu wa minha almustahab, adabu za mtu anapotoka kuelekea msikitini. Kuna adabu ambazo ni wajibu mtu kujipamba nazo na kuna adabu ambazo zapendekezwa. Kwa hivyo insha Allah taala kuanzia kikao kitakachokuja cha kesho tutaanza kuzungumzia adabu hizo insha Allah taala, na wiki hii nzima tutakwenda hivi hivi mpaka Alhamisi insha Allah, kisha Ijumaa ndio ufunguzi rasmi, sio? Lakini alhamdulillah naona kama tushafungua msikiti na durusi zinaendelea biidhnillah. Na baada salati alfajri kwa wale wakazi wa hapa, namuona mzee wa mtaa yuko hapa ubavuni, babake Sheikh Juma yuko hapa, karibu sana mzee.
Karibu sana, yuko hapa na sisi. Kwa hivyo atawajulisha pia wakazi wa mtaani inshallah. Alfajiri hapa baada alfajri kutakuwa na darsa ya Alqaida Nuraniya na pia.